Unaozungumza vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mchezo salama na tumeweza kumaliza salama. Lakini nikizungumzia kwa ujumla, nadhani tulikuwa tuna matarajio makubwa kwa sababu tulikuwa tunacheza nyumbani na tulikuwa tumetoka kucheza mechi ya away na tulikuwa tunajua tuna kila sababu ya kuweza kuvuka kwenye raundi hii na hasa tukiwa katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kufuzu na tukuweza kumaliza mchezo ndani ya dakika 90, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Iso bahati tumeweza kupoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini kitu kikubwa ambacho Watanzania wanatakiwa kujivunia ni namna bora walioiona ya wachezaji wao vijana ambao wameonyesha performance nzuri, na nadhani hata wao hawakutarajia kuona kile ambacho wamekiona leo. Wameona kuna wachezaji wapya wadogo ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kama taifa, kama nchi, nadhani kuna mwanga kama vijana hawa tukiweza kuendeleza vizuri na wakiendelea kupewa nafasi, basi watakuwepo nguzo kubwa ya timu yetu ya Taifa Stars huko mbeleni.
Hapo hapo kwenye vijana wadogo, wewe ni mchezaji senior, kuna changamoto yoyote kuwaongoza hapa vijana namna ambavyo michezo yote miwili mlivyocheza?
Hapana, kulikuwa hakuna changamoto kwa sababu nilikuwa niko na vijana wenye vipaji, lakini na vijana ambao wasikivu, wanasikia, na uzuri zaidi wamekuwa kwenye kempu watulivu, wanafuata maelekezo namna gani mwalimu anafundisha na nini wanapaswa kufanya kama vijana. Na uzuri, kitu ambacho pia kilinifurahisha zaidi ni kufanya kazi pamoja na wao ambao walikuwa kila siku wanaonyesha namna gani wana njaa ya mafanikio, namna gani wana njaa ya kufanya vizuri. That's why wamepata nafasi na nafasi walioipata wameweza kuonyesha. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni experience pia nzuri ya kujumuika nao. Nadhani hata wao pia wamepata experience nzuri kutoka kwangu.
Umecheza michezo miwili migumu, pengine muda mrefu hujacheza mechi za kiushindani, ilikuwa na ugumu wowote kwako?
Hapana, sikuweza kucheza mechi zenye ushindani, lakini nadhani nilikuwa tu nafanya mazoezi magumu, mazoezi mazuri na walimu uzuri. Nimekuwa nikifanya mazoezi na walimu wazuri ambao wananifundisha vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni namna bora ambao nilikuwa naweza naendelea kujiandaa nikiwa mazoezini. Swala la kucheza ni swala la nafasi ambayo ikifika time utapewa nafasi ya kucheza, kwa hiyo lazima uonyeshe kile ambacho ulichokuwa nacho na Watanzania ambacho wanatamani kuona kutoka kwako. Kwa hiyo kikubwa nimepata nafasi ya kucheza, wameona, japo naweza nikasema si kwa sababu sijacheza muda mrefu siwezi kuwa yule ambao kama mwanzo, kwa sababu kuna vitu ambavyo una lose ukiwa upate nafasi ya kucheza mechi, lakini obviously nafasi ambayo nipo na sehemu ambayo nipo sio mbaya, niko sehemu nzuri sana ambao hata wengine hawako.
Ipi mipango yako sasa, Aishi, ya kurejea kwenye nafasi yako ya kwanza kwenye kikosi cha Simba?
Yes, mipango kwa ujumla ni kuhakikisha Simba inapata ubingwa. Kwa namna yoyote ile kuhakikisha Simba inapata ubingwa kwenye klabu yangu, kwa sababu ndo klabu ambayo naifanyia kazi, na moja ya malengo makuu ya klabu ni kuhakikisha klabu inapata ubingwa na inafika katika hatua za juu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji, jukumu langu ni kutoa mchango wangu kwa klabu, kwa timu, kuhakikisha kile ambacho majukumu ambayo mwalimu ananipa natekeleza. Ima niwe nacheza ama sichezi, kikubwa ni kuhakikisha timu inapata kile ambacho inahitaji.
Shukrani.
Asanteni sana.
Shukrani.
Endelea, ndio football.
Ukizungumzia vijana wa kwenye kuandaa kikosi, ndio maana tuliita kikosi hiki, majina makubwa sana hayakuwepo. Pengine unaamini ingekuwa ndio ile full squad kabisa, mkopo wa kutosha hii leo asingechomoka hawa.
Ayo, kwa sababu wale wengine si hawakucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wangekuwepo wale wasingechomoka kwa sababu hawakucheza. Lakini nachosema wale wakubwa ambao ni zaidi ya miaka 20 ni wachezaji wazuri na wenyewe tuna timu nzuri, isipokuwa tu kwenye mechi hizi mbili na Sudani kwa maana ile mechi ya kwanza ya Mauritania na hii ya kurudia hapa Dar es Salaam, tuliamua kutumia hawa vijana wadogo, ndio tunajenga timu nzuri mpya kwa ajili ya CHAN mwakani, lakini pia kwa ajili ya AFCON.
Mheshimiwa, kwa Watanzania ambao wamejitokeza leo kuja kushangilia Taifa Stars, una lipi la kuwaambia?
Waendelee kujitokeza. Leo hatukuwa na watu wengi sana. Inawezekana kwa ajili ya tabia yetu, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, tuendelee kuipenda timu yetu ya taifa. Unajua support ni kitu muhimu sana. Watu wakijaa wengi uwanjani, wachezaji wanapata nguvu, wanajituma zaidi uwanjani. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutokea kwenye michezo ya timu ya taifa, wasiogope matokeo. Haya matokeo ndio wana michezo wenyewe. Yaani utegemei kila siku uwe unashinda. Kwa sawa jamani, si imetosheka.
Ni red card. Red card ya leo imezaa mambo mengi. Unaona timu ilirudi nyuma, Kutengeneza nafasi tena kwa hali ya kujiamini kukapungua, na pale pale mchezo ulipokuja kumalizika, uwanja huna taa, huwezi kucheza tena dakika 30 taa, kwa sababu ndio marekebisho ya uwanja. Ilibidi tu twende kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty always inakuwa gaina mwenyewe, ni bahati tu nasibu. Kwa hiyo tumeshatoka, lakini hatuna namna, yaani tumekuwa na huzunika.
Mambo ya red card tunaambiwa yameanzia kwenu, mmesababisha mpaka timu ya taifa kutoa red card.
Sio kweli. Yanga ni Yanga, national team ni national team. Jana Yanga mpata red card, lakini mpira walicheza na walionyesha burudani ya soka. Hii red card ya leo huwezi ukaikompea na red card ya jana. Sisi tumepata red card kwa Saaduni. Saaduni nafasi yake ilikuwa ni muhimu kwa sababu tulikuwa tunahitaji magoli mengine. Na ndio maana hata wakati goli limefungwa ulimuona Selemani Mwalimu kachukua mpira kakimbilia kati, wakati Ngushi anashangilia kumkumbusha kwamba tulikuwa tunahitaji magoli. Yaani benchi la ufundi lilipaswa kuwakumbusha wachezaji namna gani wanapokuwa wanahitaji mabao. Kuna muda ukifunga goli sio lazima ushangilie. Unafunga bao, unachukua mpira, unaenda kati, unaenda kuanza kutafuta goli lingine. Nafasi tulikuwa nayo kubwa sana ya dakika 90, wala tukuhitaji kufika kwenye penalty. Penalty hazinaga mwenyewe. Yaani sisi tulikuwa tunahitaji dakika 90 tumalizane nayo mechi, lakini ndio hivyo, haijawa bahati.
Nyie hamna bahati au Saaduni ndio hana bahati? Kwa sababu yeye ndio alisababisha mkapata red card na leo amepata.
Hatujawa na bahati kama taifa, wala sio Saaduni. Hatujawa na bahati kama taifa, hatuna bahati, yani tumekosa bahati. Inawezekana zile kauli za muda mrefu za kichwa cha mwenda wazimu kwenye mpira kwa taifa hili kama zinatutafuna bado, yani hatuna bahati, tunakosa tu bahati. Hii mechi Sudani tumekosa bahati.
Pengine labda kulikuwa kuna haja ya hao masenior sasa labda kwenye mechi ya leo.
No, mimi binafsi kwenye maoni yangu mimi niliwaza mapema sana, kwa kuwa ni ligi ya ndani, yaani nazungumzia mashindano ya wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani, na system yetu ya taifa ile ambayo ni senior tunayoikubali, asilimia 90 ya wachezaji wanaocheza ni wachezaji wa ndani.
Ingesaidia.
Unakuta kama mechi ya mwisho sisi tumecheza hapa ya kufuzu AFCON, wachezaji ambao walianza kutoka nje ya ligi ya Tanzania walikuwa ni wawili, nadhani alikuwa ni Mbwana Samatta Popa, alikuwa na nani mwingine, lakini wengi walikuwa wanacheza golini, Ali Salimu, kulia alikuwa anacheza nani Mwaikenda, kushoto kacheza Shabalala.